Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kwenye birthday ya jamaa zake Dr. Kumbuka tunaye leo, amekuja kuhudhuria birthday ya rafiki yake. Labda pengine Dr. Kumbuka, tuambie ushikaji wako na Mr. Andrew ulitokana vipi? Ushikaji wako mmekutana wapi? Na moja kati ya kitu ambacho pia nakisikia, Dr. Kumbuka ni moja kati ya watu ambao pia anahudhuria sana sana shughuli za watu. Sijui kitu gani ambacho pia Kumbuka special anacho.
Of course kwamba kwanza mimi kwanza na upendo na watu. Unajua kitu kiko roho mimi na upendo na watu, alafu mimi napenda kuishi maisha ya usawa kwa sababu siwezi kujua kesho yangu iko vipi. Lakini pia ukiuliza ukaribu wangu mimi na Endu mimi mshikaji wangu. Bahati nzuri mimi huku ni nyumbani, kitu ambacho ukijui. Wazazi wangu wako huko mjenga mji wao. Kwa hiyo Endu ni mmoja wapo ambao tulimuuzia kiwanja katika eneo letu. Kwa hiyo namjua Endu tangu day one anakuja kununua kiwanja kwenye eneo letu. Hajajenga gorofa yake, hajaja kuinvest hapo kwenye gym. Namjua mimi Endu. Kwa hiyo tumekuwa familia na mimi Endu ndio nilompa connection kwamba miti wa star ya Zamaradi Mketema pale Sabasaba. Nikamwambia Endu njoo. Kuja pale akakutana na watu kwa ucheshi wake kwa sababu mwenye peace na roho fresh nini. Kutana na watu connection akatengeneza, maana wasanii wengi wako hapa. Kutokana na mimi ndio mama yenu njoo miti wa star Sabasaba. Na kuja pale Sabasaba akakutana na umati mkubwa, akazoea na Shilole. Akaenda kumwongesha Shilole, nikamwambia Shilole huyu anti zake huyu anaitwa Endu. Nikatoka pale nikaenda kwa Jackie Wolper, Jackie Wolper anaitwa Endu, Zama huyu anaitwa Endu, kakaangu, bro wangu, tunaishi wote kule sehemu fulani. Kwa mimi ndio mtu ambaye hata mimi pembeni ya Endu mimi ndio kuna site yangu. Kwa hiyo ndio Endu alikuwa ananihimiza sana, kumbuka nimepita pale site sijaona kinachoendelea. Hebu kumbuka fanya hivi. Fanya hivi. Yaani mtu mmoja ambaye peace huwezi amini. Ndio maana mimi naona mimi niko hapa.
Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kinazungumzwa sana ni kwamba kuna baadhi ya mastaa huwa ni wagumu sana kuhudhuria shughuli za watu. Lakini pia tunakuona Dr. Kumbuka unajitoa sana. Lakini pia tumeona hata pia mastaa wengine kama wakina Gigi wanalalamika kwamba fulani hajaja kwenye birthday yangu. Hivi unachukuliaje labda wewe umeenda kwenye birthday ama shughuli ya rafiki ya star mwenzako afu mwingine hajaibuka kwenye shughuli yako?
Kwanza inaitwa toka utokewe. Cha kwanza toka utokewe. Cha pili, mastaa wengi wanapenda sehemu yenye vitu hano hano, hano there. Ukimwita wewe kwenye jambo la kawaida haji. Unaweza kuwa star lakini usiwe na uwezo wa kufanya kitu kikubwa kama mastaa wengine wanavyofanya au kama Mr. Endu anavyofanya hapa. Lakini mastaa wamependa sehemu ya nini? Baadhi yao, sio wote, wanapenda sehemu ya kitonga. Sio wao tu, hata mimi. Mimi nishafanya party zangu nyingi. Sawa, haji star.
Kuja.
Lakini mimi nina kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe star tosha, najiaminigi. Yaani naweza nikapeleka content mimi mwenyewe peke yangu. Ndio nachojiaminigi. Alafu pili, hata mastaa ya sehemu sio watunzaji. Lakini ukiwata ndugu zako wa Uswahilini wanatunza kwa sababu watafanya nini? Kuonekana star aje anywe ale, akitoka hapo apate content aondoke akaposti kesho. Mimi nimekutuma kwa posti. Si bwana mke kali aje hapa, bwana mke Rick Media aje hapa. Lakini ndio hicho sababu kubwa inayofanya mastaa washindwe kwenda shughuli za watu. Wanaangalia na nani afanye shughuli, nani ana uwezo gani. Mwenzangu mimi wewe ndo nanili gobo la nkusweke watu waoni. Waoni ndugu yangu, waoni. Una bia zako tatu. Wengine anakuja pale na kutia shoti. Na kunywa NS, wewe umetoa mchango shilingi ngapi? Mchango atoa laki, na maana unajifidia NS 120,000, unajifidia 120,000 kuongeze mimi. La kutoka utokewe.
Okay, sasa unaona kwamba hii ni nzuri katika kujenga mahusiano ya wasanii, kwa sababu sio kila msanii mwenye pesa nyingi ambaye anaweza kualika mastaa wenzake kuja kunywa Hennessy. Mwingine ana
Bwana nisikize mimi, watu wanaishi kinafiki, wazandiki wa ugali na siki, mimi sina mshipa haya. Watu wanaishi kinafiki mpaka wamsikie huyu fulani ndio wanaenda. Umesikia vizuri? Kuna mastaa hapo akialikwa kwa Diamond hata kama hajaalikwa, asiposikia tu ananununika kama vile kafiwa mama wake mzazi, aje kumzika kosa nauli. Lakini wewe mwalike wewe, tunawajua sisi. Hii na kile kwa Diamond unaweza ukanywa Fanta au Pepsi tu, lakini wakazizika. Unaona vizuri? Wewe unaelewa? Watu tu wako karibu lini wapiga picha nimeenda kwa Diamond, atajaalikwa. Yuko tayari akanywa Pepsi ya mililita 600 aka blow. Kwa hiyo ndio tunavyokuwa watu wanaangalia na nani ambaye anafanya nini, anakualika au anakuinvite kwenye event yake. Lakini mimi ni mtu ambaye kwanza mimi nakuambia ukweli, mimi hapa nilivyo ndugu zangu, uje usije unipunguzie jambo, kwa sababu mimi naangalia na mtu wa karibu. Mimi kujitoa kwangu ndio upendo, na naweza nikaja kwako nikaonekana kama vile kipanguso, dakika mbili kama nikaondoka. Iko hivyo.
Okay, turudi hapo hapo kwenye swala la kujitoa kwa mtu, alafu hata kama wewe sipokurudishia ile fadhila ambayo umemfanyia. Sasa hivi hapa juzi kati hapa kuna maneno sana kuhusiana na issue nzima ya Alikiba na Esha Buheti. Na Esha Buheti inasemekana kwamba alikuwa anajitoa sana kwa Alikiba, lakini Alikiba hakuonesha ile ushirikiano. Umeelewa kwamba wa kumsupport na yeye. Lakini pia sio Esha Buheti peke yake, hata Dulvani pia ameweza kufunguka hilo kwamba mara ya kwanza alikuwa anamsupport Alikiba, lakini Alikiba msupport hata kumpost hata kwa nini. Wewe unadhani kuna ulazima wote ukiweza kumshabikia star au kumsupport star naye arudishe kwa kusupport kazi yako?
Nini maana ya kusapoti?
Sima.
Unajua no.
Kuna muda mimi natukana kwenye peji yangu kisa fulani au wewe ni kusupport. Umesikia vizuri? Lazima utambue thamani yangu. Kuna watu wengine wafanye kazi mpaka walipwe. Lakini mimi nimekusupport unilipe shilingi 100 nyekundu. Ile page yangu kuweka sura yako wewe mwenye uso kama kibatari cha kuuza miguu ya kuku, sio kama mimi nakupenda sana. Naweza nikaweka picha za mali mamangu mwanzo mwisho wa babangu. Unaona vizuri eh? Au naweza nikaweka picha ya kiwanja changu yenye minazi mingi, kama vile natungwa minazi ya madafu. Sio kukuweka wewe. Lazima ujue thamani yangu. Ndio maana hata Esha alichokuwa analalamika yuko okay. Simpingi, simbabaishi. Ifike time, mimi naongea sio mnafiki, ifike time lazima hata Ali ajue watu wake ambao anaenda nao sawa. Watu wako ambao wako active wanakukimbilia. Umwinyi uache Bagamoyo Alikiba. Mimi naongea Alikiba, umwinyi uache nini? Bagamoyo. Msamini anaye kusamini. Kuna muda unatukana matusi, kuna muda unakebeliwa, kuna muda unatukana matusi kwenye peji yako. Mama yako kama ndo kafa anatukana matusi, ukakabili na zizima hivi.
Lakini hapo
Kisa tu kumshabikia nini? Kumshabikia star. Alafu wewe ndio jambo langu eti mtu mwingine anakuposti Insta story. Mimi uniposti Insta story wewe.
lakini pia Dr.
We.
Kumbuka hapo hapo wewe unavyomsupport star, pia hata wewe unapata fan base ya ile star wa yule star.
Ya nani? Ya nani? Fan base ya nani?
Mfano tunavyoanza, nazungumzia watu ambao wanaanza kusupport labda team fulani.
Sio unaanza, hamna mtu anayeanza ni msupport star anajulikana. Niambie nani wewe? Wote tunawasupport mastar tu, yaani tuna account zetu zinajulikana, ziko active. You know bro, usiniletee utopolo saa hizi. Wewe unaletea kitu gani? Unaletea makande kwa sanazi? Mtu unamsupport star kwa mapenzi yako alafu anakuambia nyongo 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 nyongo. Mimi unatukana matusi, unakebeiwa, unatolewa maneno ya dharau kisa kumsupport mtu. Kuna watu wengine wana magroup, wana matimu. Inakuja timu watu 400 wanakutukana mitusi, mama yako mzazi mwenyewe anatikisika hivi. Ukitoka pale matusi unafikia ubongo wote unakuwasha na mlekao umeshonea wigi vile. Alafu unaongea mtu asikusupport, alafu unakaa star anakupost Insta story eti happy birthday fulani.
Tumeona hata Gigi naye amelalamika hiyo.
Ndio inavyokuwa mastaa wengi wanafiki. Mimi naambia kitu kimoja jamani, mpende anayekupenda. Mimi biashara kumsupport star ishakufa na wakati. Mimi mwenyewe star.
Labda uamue tu.
Mimi mwenyewe star. Unaona vizuri? Naweza nikaja hapa nikachekesha watu na content yangu kwa nini ikaenda. Ushabikie mtu ambaye hata kwenye albamu hakuweki. Alafu kwenye msalaba atakutaja. Nakuuliza. Mimi balio sina. Mimi ndio nilikwambia mimi sina team. Maisha yangu sio naishi sina team.
Lakini kizuri una support.
Ni cha nani?
Chochote labda cha msanii
Kibaya kizuri atakijua yeye na babake na mtungaji wake na producer wake na studio yake alorekodi. Mimi habari yangu naenda maisha yangu, watu wangu wasome, maisha yangu yaende yale. Sitaki timu yoyote kwa sababu wanafiki.
Kumbuka wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unamshabikia sana Harmonize.
Usinitajie samani.
Harmonize. Na kumekuwa na ligi sana ambayo inazungumza na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize show zake kule Marekani hajazi. Diamond ameenda hivi karibuni na zimeonyeshwa clip kwamba Diamond anaonekana anajaza sana. Pengine hizi ligi za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, maana ni mastaa ambao pia wanatoka nchi moja. Harmonize ametoka Tanzania, Diamond ametoka Tanzania. Unazichukuliaje kama shabiki wa muziki?
Mimi kwanza kitu kimoja ambacho kipo, mimi nampongeza Harmonize kwa kufanya kitu kizuri, hata kama akienda akifanya show kuna watu watatu. Hajasimama Harmonize, amesimama Tanzania, msanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. So ukizungumzia brand ya Diamond, Diamond tayari ameshakuwa full complete. You know bro, Diamond ameshakuwa tayari sasa hivi mpaka ameshinda tuzo za juzi za nini hizi? Ameshinda tuzo za nini juzi? No jamani hizi. Za nini? Sio za ya, unaona vizuri inaitwa nini? Afrima tu, Free tu, I don't know. Unaona vizuri. Sasa leo usimsengozie Harmonize. Harmonize ni kizazi cha Diamond, unajua vizuri, lakini mimi ninachofurahi anaonesha upawa wake. Niambie, msanii gani ukiacha Diamond ameenda kufanya show Marekani? Nitajie wewe. Si mnasema Harmonize kajaza watu watano? Nitajie wewe msanii gani ambaye ameenda Marekani ameenda kufanya show ambayo kama anaifanya Harmonize. Kama wajaishia Kipalang'anda, Kisemvule, kutoka hapo Mkulanga. Marekani sio mchezo ndugu yangu. Na sasa hivi tuko kwenye wimbi la corona, COVID. Nchi ile ina ukea, unaangalia ina ile secure nzuri. Kwa lazima hata kama wameingia watu watano, wamelipa kiingilio tofauti na cha elfu kumi kumi, tofauti na zeda laki laki, wamelipa tu dola zao. Mimi ninachoona ni vema amepeperusha bendera nini ya Tanzania. No judge.
Watu ila hapa lingine, lakini kuna clip imesambaa sana leo ya Diamond ikimuonyesha yuko kwenye duka la saa kule Marekani akinunua ya milioni 60.
Ananunua saa ya milioni 69.
Watu wakawa wanasema kwamba Diamond amenunua saa ya gharama inazidi mpaka magari ya mastaa wa Tanzania.
Ya kwanza yake gari yangu. Ndio. Ya kwanza gari yangu.
Ni kweli?
Unaona vizuri inazidi. Na sifa moja ndio Diamond anatakiwa Diamond. Tena mimi nimwambie Diamond sio kununua saa milioni 69, nunua saa hata milioni 800. Wewe msanii unafanya show nje una hela. Unaona vizuri?
Wakina Jay-Z, unaona vizuri, watu wanavaa zile saa. Unaona vizuri, kina Jay-Z ndio wanavaa zile saa. Acha kuvaa saa za mtaa wa Kongo na Arusha. Zile ndo hadhi yake Diamond kuvaa saa milioni 69 dollars. No Tanzania shilling money.
Unazungumzia mastaa wa Bongo wanavaa saa za Kongo.
Nani wote wanavaa mtaa wa Kongo sawa? Nani? Nitajie nani anavaa saa ya milioni 69? Nyumba milioni 69 hana star Bongo. Akavaa saa milioni 69. Kwa hiyo Diamond ameshafikia tai, amefikia ile muda kwamba anavaa ile saa kulingana na hadhi yake. Unapomzungumzia Tanzania, unapomzungumzia Diamond ana impact yake, ana feedback yake, ni mtu mkubwa by the way. Kwa ana haki ya kuvaa, hata angevaa saa milioni 100 ana haki. Na anafanya show na hela anayo. Ndio hivyo, mtulie kama moja. Kumbuka the brand anaongea, mtulie kama moja. Upo Roja? Lazima muelewe, mjue kutofautisha. Lazima mjue kutofautisha. Wewe niambie saa Diamond utaki. Sio kila Diamond, kiatu cha Diamond wewe una. Wewe hapo. Na baba yako kama cha jeshi.
Uhakika? Una uhakika?
Wewe laba yako kama kifaru cha jeshi, wewe saa Diamond una. Ile laba moja Diamond bei yake wewe ndio unakula miezi mitatu.
Una uhakika?
Sema. Unacho?
Mastaa wa Bongo akikuona unaongea maneno.
Thubutu wana nini wakina Marojo kunuka tope bwana wewe wala nini? Mimi niko kutajia mastaa ambao wanavaa vitu vya maana Bongo hii. Sawa. Wa kwanza yake Diamond. Wa pili mdogo wangu Dogo Janja.
Watu. Jamani, tunaomba tutoe tangazo maalumu.
Mimi nakwambia watu ambao hawavai fekelo.
Wana mazoezi wote tukae meza upande wa kutoka kushoto.
Dogo Janja. Kwa wasanii wa kiume. Sawa vizuri. Watatu naweza kumweka Konde Boy.
Wana mazoezi wote tukakae upande wa kushoto.
Sawa. Umesikia vizuri eh?
Upande huu wanakuja kukaa wageni waalikwa tu.
Wa nne naweza nikamweka damu yangu. Umesikia vizuri? Anaitwa Fancy Masauti tajiri.
Wana mazoezi tunaomba tukakae kule.
Fancy Masauti tajiri.
Hii meza hii tunawapisha wageni waalikwa.
Fancy Masauti. Unaona vizuri? Watano namweka Jux.
Tunaomba mtulie lazi kidogo na mazoezi.
Sasa Janja na Jux mbona vitu vili tofauti?
Tunapata tangazo ili tuwatangazie.
Wapi na wapi wewe Dogo Janja anavaa wewe. Dogo Janja anakula bata wewe, niuze mimi nilokuwa naye Arusha. Achana na wasanii ambao wanakula guest 35,000 wewe. Dogo Janja anaishi wewe.